Haleluya. Ni kweli tunamshukuru Mungu kwa nafasi ya kipekee ambayo Bwana ametupa. Ni nafasi ya upendeleo. Hatukudhani ya kwamba tunaweza tukaona siku ya leo, lakini Bwana ametukirimia hiyo neema. Na mwezi huu Bwana ameniambia kitu cha ajabu sana. Tangu nianze huduma miaka sasa, mwaka wa 16 huu. Ni mwaka wa 16 nipo katika huduma ya uchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mwaka wa 16, 2026, nilianza 2011. Nimeweza kupita maeneo mbalimbali sana, lakini kwa sasa sijawahi kufanya mwezi mzima sijahudumia. Sijawahi kufanya mwezi mzima sijapanda madhabahuni ndani ya miaka 16. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mara yangu ya kwanza hii Mungu akaniambia ninawaleta watu. Ninawaleta watu ambao watasimama na wewe. Watasimama kwenye madhabahu. Na ni kama vile Mungu analeta promotion. It is promotion of God. Mungu anapunguza bei ya gharama ya kufanikiwa. Yamkini ungegharamia sana. Bwana asifiwe sana. Mungu anapunguza nini? Bei. Umekaa na mimi muda mrefu sana. Mungu amewaleta watumishi wa Mungu. Mungu amewaleta watumishi wa Mungu ambao ukiinua imani yako unapokea. Haleluya. Ukiinua imani yako unafanyeje?
Unapokea.
Unapokea. Ukiinua kabisa vizuri vizuri bila kuwa na tashwishi. Yaani ukiinua vizuri unapokea. Bwana ameweka mbele yangu watumishi. Unajua mtumishi asiyekuwa na watumishi sio mtumishi. Mtumishi asiyekuwa na watumishi sio mtumishi. Mtumishi ni yule ambaye ni mtumishi pia ana watumishi. Leo nitamleta kwenu mtumishi wa Mungu Apostle Peter Mwamba. Ni kiongozi mkuu wa kanisa la Ubalozi wa Uzima, Hema ya Makimbilio. Haleluya. Hapa ni ubalozi wa mbinguni, pale kwake ni ubalozi wa uzima. Atawaambia uzima upo ndani ya Kristo na mtaupata leo. Kama una uzima leo ndio siku yake leo. Haleluya. Wangapi wanasema huyo mpakwa mafuta tunamtaka? Makofi ya kutosha kwa Yesu. Watu pekee ambao hawatafurahi ni wale waliopagawa na mizimu. Watu pekee ambao hawatafurahi ni wale ambao vichwani mwao mizimu huwa inawapanda, wanaitwa mababu. Kwa sababu leo ni siku mbaya kwao.
Amen.
Naona huruma sana, ni siku mbaya sana kwao. Haleluya. Maana kimbunga kitakachotembea hapa sio cha kawaida. Akizuiliki. Kwa hiyo bila kuchelewa, nitakuomba tu imani yako ikuzwe zaidi, ikuzwe na mtumishi wa Mungu atapata. Naomba tusimame wima ili tuweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Asante Yesu. Sema Bwana Yesu, niko tayari kupokea ibada hii, utumishi huu, mafuta haya ambayo umeyaleta kwetu kwa neema.
Bwana Yesu, niko tayari kupokea ibada hii, utumishi huu, ambayo umeyaleta Kwa neema.
Tusingepata nafasi ya kuipata mafuta haya, lakini tumeipata leo.
Tusingepata Lakini tumeipata
Tutaitumia vizuri, tutaitumia vizuri. E Bwana Yesu, nipe moyo wa kusikia, nipe moyo wa kusikia, nipe moyo wa kuelewa, nipe moyo wa kuelewa kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana Yesu, nisaidie, nisaidie kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Wakati mnaposimama hivyo hivyo, mimi siwezi kumtambulisha sana. Nimeshawaambia kwamba mafuta yako mbele yenu. Mambo mengine atayaongea hapa akiwa madhabahuni. Na namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Mungu amenipa nafasi ya kusimamia ndoa nyingine. Hiyo ni ndoa ya 7 sasa. Sasa sijui kwa nini huwa nasimamia ndoa nyingi, kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ndoa yangu mimi imeshawahi kuzaa ndoa, hii ndoa inaenda kuzaa ndoa ya 7 sasa. Naenda kuzaa ndoa. Hivi ndio maana nitatoka hapa msione kwamba nimewaacha Apostle, sio kwamba nimekuacha. Staff yote, mzee kiongozi yuko pale, kuna mchungaji wetu mkuu na mchungaji weko hapa, wote mbele ni wachungaji wazee kiongozi weko hapa. Uko mahali salama.
Ninaenda kuanza kuokoa ndoa huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu wakati anapokaribia, Apostle Peter Mwamba anapokaribia madhabahuni, naomba makofi yawe mengi ya kutosha kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo. Haleluya. Karibu Apostle, karibu. Karibu sana. Karibu sana. Barikiwa sana. Amina. Amen. Haleluya. Kwa sauti yangu ninamwita Bwana, uniokoe, tuma Roho Mtakatifu ukae na sisi hata. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, sitakuwa na mengi ya kusema, nitaomba tu Bwana wetu Yesu Kristo akujalie neema na zaidi ya kuwahudumia watu wa Mungu. Leo mimi sipo, lakini Yesu yupo na wewe upo. Mungu akubariki sana. Amina, amina. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Amina yako ni kama kidogo haijanyoka vizuri. Nirudie tena, haleluya. Basi makofi na vigelegele kwa aliyezifanya mbingu na nchi. Haleluya. Nichukue nafasi hii kumshukuru mtumishi wa Mungu. Mimi napenda kumuita amiri jeshi mkuu. Haleluya. Aisee, mmepata baba. Kuna mtu hajanielewa. Ninasema mmepata baba. Mwambie jirani yako ninaye baba, ninaye baba, ninaye baba. Mwambie mwenzako ninaye baba. Nimempata baba wewe. Mwambie wewe, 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 wewe. Usifanye masihara na mimi wewe. Haleluya. Mwambie kama nilirogwa ni jana sio leo. Kama nimeonewa ni jana sio leo mwanangu. Haleluya. Ninakufurahia katika jina la Yesu. Nasema tena ninakufurahia katika jina la Yesu. Aya, ninakufurahia katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya. Aya karabasa tabalakato. Unajua niseme kitu kimoja. Haleluya. Nimepata mzee wa kanisa mzuri sana. Yuko wapi baba yangu? Ametoka nje mara moja. Hebu mpe high five aliko. Sema high five mzee wa kanisa. Haleluya. Nikakutana na mtumishi wa Mungu Paul. Nani? Prophet Timotheo. Haleluya. Hebu nyosha mkono wako akasema Mungu akuinue. Haleluya. Wazee wa kanisa nimeambiwa wapo baraza na watu wakuu wa huduma hii, protocol imezingatiwa. Mungu awabariki sana. Ni furaha yangu kubwa sana kuwepo mahali hapa. Heshima zangu za dhati na za unyenyekevu mkubwa sana kwa mtumishi wa Mungu Amiri Jeshi Apostle Monga pamoja na mama yetu Mama Monga. Haleluya. Kwa kuwa yule ndiye aliyekaa jikoni kuchochea mafuta. Amina. Ukiona unapona jua kuna mtu amekaa jikoni anachochelea kule. Haleluya. Ukiona unabarikiwa jua kuna mtu amekaa jikoni anachochelea mafuta pale. Haleluya. Sijui kama unanielewa mahali hapa. Sijui kama naeleweka watoto wa Mungu. Haleluya. Sasa niruhusu nifanye kazi ambayo Mungu ameleta nifanye mahali hapa. Haleluya. Sijajua utaandika nini somo la kichwa, lakini ninachojua maisha yako leo lazima yapige hatua. Jambo ninalotaka uelewe ni kwamba leo lazima upige hatua. Hicho ndicho ninachotaka ukielewe leo. Haleluya. Kama unakuta mwenzako amekaa kama akili imeshikwa, hebu mshike kichwa mwambie unapiga hatua leo. Unapiga hatua leo mwanangu, unapiga hatua. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa nimekaa jana nyumbani kwangu na mtumishi wa Mungu mwanangu wa kiroho anaitwa Prophet Michael. Anafanya kazi nzuri sana. Haleluya. Watu wakituangalia wanaweza kusema tumefanana. Amina. Kiuhalisia ana ubini mwingine mbali kabisa na ubini wangu. Haleluya. Sio ndugu yangu kabisa. Amina. Tukiangalia ndugu ni mbali. Haleluya.
Lakini Biblia inasema watu walipomtazama Petro wakasema, mbona kutembea kwako wewe? Mbona sura yako wewe? Mbona unatembea wewe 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 wewe? Ay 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 ay. Aha. Mwambie mwenzako, nikijiona namuona Apostle Monga hapa. Mwambie mwenzako, nikijitazama natembea kama ai wewe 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 wewe. Haleluya. Sijajua wewe umefanana na mbegu ya wapi, lakini watu wa madhabahu hii, Apostle Monga ana chapa yake kwenye ukoo wake. Haleluya. Haleluya wewe. Hebu mpe tano mwenzako, mwambie ninabarikiwa hata kama mambo bado. Mwambie nimeanza kubarikiwa, nimeanza kubarikiwa. Haleluya. Namsikia mtu mmoja kwenye ulimwengu anasema situtoe tu hivi vitu. Amina, barikiwa. Haleluya. Haleluya. Kuna furaha naisikia nafsini mwangu nashindwa kuieleza. Kaparapa ya bahari. Saya bakatapa ya katosh katapa. Satapaya. Ai karabasata. Rakapaya mate. Sia parakatapa baikapa. Hey karapasata. Mungu akubariki wewe unayenisikiliza sasa hivi. Watu wetu online, Mungu awabariki sana. Naitwa mtumishi wa Mungu Prophet na Apostle Peter Mwamba. Haleluya. Mchungaji kiongozi wa makanisa yote ya Ubalozi wa Uzima. Haleluya. Haleluya. Umri wangu usikutie umshawasha. Wewe elewa, Yesu amenipa neema. Wewe elewa, Yesu amenipa neema wewe. Unamwangalia mbona mtumishi mdogo mdogo, hiyo haikuhusu wewe. Haleluya. Yesu amenipa neema nisimame mbele yako leo. Haleluya. Kuna kona moja nilishaipita nikaingia. Mwambie mwenzako, aha. Nilishaingia kona moja, sijui unanielewa. Nimeingia kona moja nikakutana na watu wakubwa. Mwambie mwenzako, watu wakubwa. Wachungaji, maaskofu wote wameoa kasoro mimi. Haleluya. Haleluya. Kuna mmoja akaniuliza, kijana jambo? Nikamwambia sijambo, shikamoo baba. Marahaba. Kwani wewe na wewe ni mchungaji? Sasa nikaanza kujiuliza jambo moja, kama nimeruhusiwa kuingia huko, maana kabisa sasa jamani, nisingekuwa mchungaji ningeingiaje huku? Nisingeweza kuingia, si ndio? Sasa kuna mazingira ukiingia umri wako ukawashitue katika jina la Yesu. Nasema tena, pokea kibali cha kuingia mazingira ambayo watu wakajiuliza umeingiaje. Haleluya. Nataka watu wakajiulize imekuwaje. Mwambie mwenzako wataulizana imekuwaje. Sema Yesu nisaidie. Waulizane imekuwaje. Wakaulizane imekuwaje. Haleluya. Nikaulizwa, na wewe ni mchungaji? Nikamwambia baba, nanyenyekea, mimi ni mchungaji pia. Tena sikusema, nilisema mtumishi wa wachungaji. Maana kusema ni mchungaji mbele ya wachungaji ni aibu. Ni aibu. Swali la kwanza lilokuja, je, umeoa? Nikasema Yesu nipe jibu. Yesu nipe nini? Nikamwambia mtumishi wa Mungu, natazamia neema ya Bwana mbeleni hapa. Arika parakataya mate. Ai! Mwambie mwenzako Mungu anaweza akatumia chochote kukubariki wewe. Mungu anaweza akagusa hata jani kavu likatoa maji. Haleluya. Najua nimekaa hapa, kuna mtu amekaa hapa anasema huyu kijana mdogo anaongea nini? Ingia kwenye 18. Kwanza 18 mbali, 12 tu. Mwambie mwenzako 12 tu. 12 tu.
Ukikanyaga nyaya tunatoka na wewe mwanangu. Haleluya. Ukigusa nyaya tunalipuka na wewe. Haleluya. Nataka nione amina iliyojaa hapa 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 hapa. Mungu akubariki sana. Ile Zaburi ya 23, fungua Biblia yako. Ile Zaburi ya 23, kila baseko tapaya mate. Reka parabashokoto parakia dos karabahata basata. Reka paya sale kobrahande. Rivosete mareko bahande shakata ya bahasataya. Rika paya sate kora bahata. Ikapapapare katapaya. Ni maombi yangu uvushwe leo katika jina la Yesu. Amina yako sijaielewa. Nasema ni maombi yangu uvushwe leo katika jina la Yesu. Labda kuna mtu mmoja nafikiri nimesimama hapa mimi mwenyewe. Nakwambia Apostle Monga yuko hapa. Nakwambia Yesu yuko hapa. Ninaposema jibu kama mtu mwenye uhai. Haleluya. Unavushwa leo katika jina la Yesu. Haleluya. Zaburi ya 23, naona mpaka mawale yameanza kuwa mazito. Haleluya. Nataka ubarikiwe. Zaburi ya 23 kuanzia ule mstari wa 4. Soma mstari wa 4 tu. Haleluya. Mwenye sauti nzuri anaweza akasoma. Soma kwa mwenye sauti nzuri, soma karibu.
Nasoma Zaburi 23 mstari wa 4.
Amina. Haleluya.
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa
Ndio. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Mwambie mwenzako uvuli wa mauti. Uvuli wa mauti. Endelea msomaji wangu.
sitaogopa mabaya,
Sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami.
kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
5. Waandaa meza mbele yangu
Waandaa meza mbele yangu
machoni pa watesi wangu.
machoni pa watesi wangu.
Umenipaka mafuta kichwani pangu,
Umenipaka mafuta rabashaka parakatosh,
na kikombe changu kinanifurika.
na kikombe changu kinafurika.
6.
Ishia hapo, inatosha.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Nataka niseme na mtu mmoja ambaye anadhani anapita kwenye uvuli wa bonde la mauti sahihi. Sijajua unapitia kitu gani, lakini kadri Mungu atakavyosema na mimi nitasema na maisha yako. Leo sina haja ya kuanza kutabiria mtu mmoja mmoja, lakini nitatabiri kwa mtu mmoja mmoja. Nataka niseme na hicho kilichokuweka hapo, kikakuhatamia hapo, kikakutawala hapo, kikajipa umiliki wa maisha yako hapo. Leo kianze kukuachia katika jina la Yesu. Nasema leo mwanangu, kianze kukuachia wewe. Kianze kukuachia, kikuachie, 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 kikuachie wewe. Wewe kikuachie wewe, kikuachie wewe. Haleluya. Kuna hali unaweza ukaipitia wewe kama mtu unayemjua Mungu. Nakwambia ukweli, kwa Mungu hakuna kipindi cha jua tu, kuna kipindi cha masika pia. Kuna kipindi unapita mamangu unajiuliza, hivi namjua Mungu kweli? Kuna kipindi unapita unahisi mamangu Mungu ajibu maombi. Nataka nikwambie Mungu anasikia zaidi ya unavyodhani. Anasema kwenye kitabu cha Isaya, kabla mjaomba nitawajibu na wakati mkiomba nitawasikia. Nini kinakufanya uamini kwamba Mungu ajibu? Wewe. Nani anasema ninamjua ninayemtumikia? Mwambie mwenzako ninamjua ninayemtumikia. Ninamfahamu na kumuelewa vizuri. Haleluya. Unaweza ukapita mahala kariba kasakataya mahala, ukapita mahala ukaanza mpaka kujiuliza kuhusu wokovu wako, kwamba hivi mimi kweli na Mungu, au labda kuna dhambi nimefanya huko nyuma ambayo imefanya Yesu atoke akimbie nje ya maisha yangu. Haleluya. Kuna watu wamepita mazingira magumu mpaka wanajiuliza, hivi mimi kweli nimeokoka? Hivi mimi kweli namjua Mungu?
Hivi mimi kweli nina Roho Mtakatifu? Hivi mimi kweli nina? Nataka nikwambie maswali kama hayo ukianza kuyaona kwenye maisha yako ni ishara ya kwamba kuna baraka imefika mlangoni. Kuna mtu mmoja ananielewa hapa? Maswali kama hayo, Mungu amenituma kwa ajili ya watu hapa. Rika paramata rabasakataya. Maswali kama hayo ukianza kuyaona, ai, jua kabisa kuna baraka inabisha hodi mlangoni mwanangu. Jua kuna baraka inabisha hodi mlangoni mwanangu. Jua kuna baraka inabisha hodi mlangoni mwanangu. Inafungua macho ya mtu mmoja hapa. Jua kuna baraka inabisha hodi. Baraka inabisha hodi. Baraka inabisha hodi mwanangu. Ngoja nikupe mfano mmoja, niingie kwenye ndoa. Haleluya. Mmeoana vizuri. Mwaka wa kwanza ni keki na chips. Mwaka wa pili ni baga na pizza mwanangu. Mwaka wa tatu mmeenda mnaanza kuona mbona kama ugali unataka kuingia hapa. Hujakaa vizuri mara sambusa zinaingia. Haleluya. Unakaa nyumbani unakuta mume akikuangalia nesi kama nimwangalia bibi. Ai, karapakakaka. Hiyo roho ikutoke mwanangu, wewe sio bibi. Wewe sio bibi mwanangu wewe. Haleluya. Unakuta ukimwangalia mmeo unahisi umemuona akina upwa. Wakati mnaoana ulikuwa hujui kama mumeo mfupi, lakini vinapoanza kuingia vitu unamwona kama mume wangu ni mfupi. Vinapoingia vitu unaanza kuona mbona kama mume wangu, ile rangi aliyokuwa nayo inapotea. Bwana nikwambie kitu, ukiona hali hiyo imeanza, mwanangu nisikilize vizuri. Tega sikio, sikiliza hekima hii. Haleluya. Tega sikio nisikilize. Ukiona mambo haya yameanza, unaamka asubuhi wako unamsemesha mume wangu habari ya asubuhi, anakujibu mwanangu, wala usikasirike mwanangu. Sema kumeanza kuchangamka. Kumeanza. Kumeanza. Wazee wakitoa tangazo na mimi natoa tangazo. Wazee wakitoa tangazo na mimi natoa nini? Wao wakiachilia matangazo ya kujaribia ndoa yangu, unaachilia matangazo ya kuharibu ufalme wao. Haleluya. Nisikize vizuri. Unakaa unaendelea. Mungu amewajalia watoto wawili au watatu. Haleluya. Unakuta watoto wako wanaanza kusoma. Mtoto wako anaanza kusoma. Wacha wasimame kama hata wamesimama. Wala usihangaike na mimi bwana. Kuna wengine viti ni vizito. Hawataki kukalia viti. Unakuta mtoto wako ameenda shule, anarudi na ripoti. Anarudi na nini? Ripoti ya shule imejaa machungu na majonzi. Ripoti ya shule imejaa maumivu. Ripoti ya shule imejaa kuishiwa hamu ya kula. Mwanangu, nataka nikwambie hilo ni tangazo tu. Hilo ni tangazo tu, bado hawajafanya kweli. Hilo ni tangazo. Hilo ni nini? Hilo ni tangazo. Wameanza kwenye ndoa yako, wamekupiga tangazo. Wamekuja kwa mtoto wako, wamekupiga tangazo. Haya, unakaa unatulia kidogo, una duka lako mwanangu unauza vijola. Una duka lako mwanangu unauza nguo za kina dada, mara kidogo paa, nguo zinaisha, hela uioni. Rika barasakata. Una duka lako la mangi mwanangu, ulianza limejaa, unakuja kushtuka fomu zina mapengo. Haitakuwa hatima yako katika jina la Yesu. Nasema tena, haitakuwa hatima yako. Natumia mifano hii kuelekeza jambo. Amina. Wewe kama mtu unayemjua Mungu, ukishaona hali kama hizo zimeanza kutembea kwenye maisha yako, nakupa siri moja. Jua kuna badiliko linaingia. Kuna badiliko linaingia. Siku zote waga hatuleti sahani ya pili kama sahani ya kwanza haijaisha. Mungu haleti baraka ya pili kama majira ya baraka ya kwanza haijaisha. Haleluya. Nataka nikuondolee ile akili. Kuna akili fulani hivi umekaa kwenye maombi, unaomba, unaomba, unaona kabisa mbona kama duka langu linapunguka. Nataka uwe mtu wa imani. Useme linapungua, sema linajiandaa kwa ajili ya baraka ya pili. Haleluya. Uko kwenye ndoa mwanangu.
Unaiangalia ndoa yako, mume wako akirudi halali kwako, anaenda kulala kwa jirani. Nyumba ni yenu mmejenga. Ndoa ni yenu, wala hamkulazimishwa. Wazazi wawauliza, mama uko tayari? Unajibu niko tayari baba, nataka niende nikaolewe na kijana. Kijana anauliza, uko tayari kuondoka na binti? Baba mimi, yani baba labda mnichinje. Kijana haelewi. Lakini imefika muda adui katia mguu. Adui katia nini? Nataka nikwambie, lazima ujifunze kutia miguu kwenye kambi ya adui yako. Jifunze kutia miguu kwenye kambi ya adui yako. Haleluya. Biblia imesema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana Mungu wa nini? Wa majeshi. Unafahamu Mungu wa majeshi huwa anakujaje? Akija yeye ni panga pangua, kushoto kulia, vita hadi. Mwanangu, unanielewa vizuri wewe? Haleluya. Unakuta ndoa yako mwanangu ilikuwa inaenda vizuri. Ufumba na kufumbua mwanangu, unakuta hey, mbona kama barua ya talaka iko mezani. Ile barua ukiangalia namna hiyo, unahisi unapata kizunguzungu mwanangu. Ukiangalia unaona degedege. Ukiangalia unahisi watanionaje mashangazi, nilitamba na ndoa yangu lakini sasa hivi adui anatamba na ndoa yangu. Nataka nikwambie upo kwenye madhabahu sahihi. Makofi yako siyaelewa vizuri. Upo kwenye madhabahu sahihi. Leo Mungu amenipa kazi moja tu kwenye maisha yako. Mwambie mwenzako napiga hatua. Napiga hatua. Yaani hata kama hutaki kupiga hatua, nitakukokota. Kwani ulipokuwa mdogo unapoenda shule, kuna wakati viboko vilikupeleka shule. Leo hii una kalilipili kako, umshukuru mama yako wewe. Ah, mama asante umenilipia ada, viboko ukumbuki. Nakwambia nitakukokota leo mpaka uende kwenye baraka zako. Haleluya. Kuna mtu amekaa hapa haelewi. Mtumishi anaongea nini? Utanielewa unapoanza kuona matokeo kwenye maisha yako. Haleluya. Kuna kipengele nimekipenda sana hapo. Nisikize vizuri. Hata nikitembea, ni mtu mmoja. Mtu kwenye mapito unapita peke yako rafiki yako. Kwenye mapito yako upogo peke yako. Unaweza ukawa na mtu upo naye pembeni hapa. Sawa? Upo naye pembeni hapa. Lakini yeye asijue mapito unayopitia mwanangu. Kwa sababu Mungu anashughulika na mtu mmoja mmoja kwa namna yake. Haleluya. Ili uamini ile, ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, wakati Gehazi amerudi kwa Elisha ndani, akamwambia Elisha, tazama majeshi yamekuja, yako wapi? Yako nje. Gehazi alikuwa hajui, lakini Elisha kuna kitu alikijua. Akamwambia toka nje, kaangalie tena. Kaangalia, naona majeshi. Baba, tumezingirwa. Baba, hakueleweki. Tumeshakabwa. Yaani sisi ni wakufa. Sisi ni wakufanyaje?
Kufa.
Kufa. Tazama. Gehazi aliona mauti. Aliona kukamatwa. Gehazi aliona aibu. Gehazi aliona kuishiwa. Gehazi aliona kila aina ya tabu imeshafika. Lakini mtumishi wa Mungu alipotoka, anayemjua Mungu anayemtumikia, akamwambia, tazama, walio upande wetu ni wengi kuliko walio. Ndoa yako inapoharibika, mwambie mume wangu, tazama, ndoa yetu ni bora kuliko ndoa zao. Biashara yangu ni bora kuliko biashara zao. Mama fulani alikuwa anauza vijola, sasa amefilisika. Mwambie mwanangu, najipanga nianze kuleta nguo za kiume wewe. Mwambie Bwana atanitendea wema saa yoyote. Naanza kuleta vitu vikubwa vikubwa katika jina la Yesu. Haleluya. Unaweza ukakaa sehemu umekata tamaa. Umekata nini? Tamaa. Kukata tamaa wewe ndio unayeamua. Lakini Mungu hajawahi kukata tamaa na mtu. Wapo watu walitupwa mpaka kwenye tundu la simba, lakini kule kule kwenye tundu la simba walifanya ibada na Mungu akaonekania.
Haleluya. Siri itakayokuvusha kutoka hapa ulipo kwenda hatua nyingine ni ibada ya leo. Mwambie mwenzako ashukuriwe Roho Mtakatifu. Amenisukuma mpaka nimekuja ibadani. Amenisukuma mpaka nimefika ibadani. Maisha yako hayatabaki kama yalivyo mwanangu. Nasema tena, maisha yako yanabadilika mwanangu. Naona maisha yako yanabadilika wewe. Naona unapiga hatua. Wangapi wanafanya biashara za nguo hapa? Nyosha mkono juu. Ambaye ashawahi kuuza nguo? Hajawahi kuuza nguo? Ashawahi kuuza. Okay. Sawa. Kuna jambo tutalifanya leo. Amina. Jambo tutalifanya leo. Baada ya kuuza nguo ukaenda kuuza nini kingine? Unasikia hiyo? Mwambie mwenzako leo nainuka. Leo nainuka. Leo nainuka. Haleluya. Nani ndoa yake inasumbua? Nyosha mkono juu. Wewe tena. Mama, leo unachomoka. Leo unachomoka. Leo unachomoka. Amina. Leo unafanyaje? Leo unachomoka. Tuko pamoja. Kinachotakiwa ili uhame pepo. Jiulize, mimi ni mtoto mdogo sana. Lakini imekuwaje Mungu amenipa neema? Imewezekanaje? Imewezekanaje? Niliamua kuacha kiburi. Nikaamua kunyenyekea. Nikaamua. Kwa nini kidole kimegeukia wewe? Nikaamua kunyenyekea. Sawa. Nikaamua kufanyaje? Kunyenyekea. Nikaamua kulamba viatu vya watu na mimi niwe mtu. Leo niko hapa. Na bado nanyenyekea mpaka nifike safari ninayoenda. Amina. Tuko pamoja. Tunaelewana vizuri. Leo unapiga hatua. Kipengele ninachokingojea hapa ni kimoja tu. Kipengele cha kukamata hatua zako na kuzirusha mbele ya majira yako. Biblia inasema, unajua kwenye Biblia kuna teknolojia hii hapa. Wewe ukitangulia kwenda sehemu kabla ya jina lako ni laana. Tuko pamoja? Ni nini? Ni laana. Inatakiwa jina lako litangulie, ndipo wewe. Soma vizuri kwenye kitabu. Of course Biblia karibia yote imeelezea hilo jambo. Sawa. Wana wa Israeli walikuwa kabla hawajapita. Sawa? Kabla hawajafanyaje? Hawajapita. Kuna taarifa wafalme wanajua kuna wana wa Israeli wanakuja. Wanafanyaje? Taarifa imetangulia kabla yao. Sasa leo ni siku ya kutuma taarifa kwenye mafanikio yao. Kwamba nakuja huko, nakuja wewe, nakuja. Nakuja huko, nakuja, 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 nakuja. Haleluya. Hauwezi ukaonewa kiasi cha kupoteza umiliki uliokuwa nao. Leo umiliki wako unarejea katika jina la Yesu. Nasema tena leo umiliki wako unarejea tena. Simama juu, sema narejesha. Sema narejesha. Narejesha. Wakati nafundisha hapa nataka ufikirie lile jambo ambalo unaona hili jambo limeshindikana kwa maisha yako. Hili jambo nimejaribu nikajaribu. Nikalia na kulia lakini nimegoma kwenda. Nataka leo tulipeleke pamoja. Leo nataka niombe na wewe. Nataka niombe? Nataka niombe na wewe pamoja na wewe. Watu wanakuambia uolewi. Uolewi hapa, sio kwenye madhabahu hii. Kwenye madhabahu hii utaolewa. Utaoa utake usitake. Yaani ukiwa chini ya neema ya apostle, haijalishi wamekusemea nini. Akija apostle neno moja tu imekuwa kwa. Na hakuna wa kupangua. Tuko pamoja, hakuna? Sema leo hii.
Leo hii.
Nataka itoke moyoni mwako. Sema leo hii.
Leo hii.
Kila hatua iliyozuiwa Kwenye maisha yangu. Hiyo hatua leo ninaifungua, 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 ninafungua, fungua, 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 fungua. Fungua kwa sauti yako mwanangu, fungua kwa sauti yako. Nataka uipeleke akili yako mpaka kwenye kile kitu unachoona kimeshindikana kile. Peleka akili yako mpaka kule, peleka, peleka kule, peleka kule, peleka kule. Rapasakatarabashakata. Kijana mwenzangu, omba, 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 omba. Dunia nina hasira na vijana, dunia nina hasira mwanangu. Usipoomba itakupiga na kukuonea bila kukutazama wewe ni nani. Reka parabashakataramantarabashakataya. Reka parapaya mama mama sakata. Reka ya basakata parakataya reko pakatapai. Sekete parakato saka parakatai. Sekete pereketa parababababababas. Reka paya basaka paramatai. Zekete perekataya rababababababa. Zekete parakataya rababababababa. Reparababababababa. Zekete perekata parababababa. Ekapapai. Sekete perekatapai. Sakata parakatai. Ekeperekatapai. Sekete keteketekai. Ekaparadia parekos. Rapakataya reparakatai. Ekaparamantarabasa. Ikaparabasa kaparakatosa. Rekepeketa parikatai. Ekepeya mahanda. Ekeperekataya. Sate paratapaya. Sekatapaya dabaya. Kwa jina la Yesu Kristo, chapia Bwana Yesu makofi mengi yaliyojaa utukufu. Kuna gia umeshitiwa kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Kama unajua umeshitiwa gia, nataka useme amina iliyoshiba. Haleluya. Kuna milango mingine kwenye maisha yetu haya, sio milango ya kufungua, ni milango ya kuvunjwa. Inapigwa teke la maombi mpaka mlango unapotelea ndani. Mwanangu, nataka upige teke la maombi wewe. Piga teke la maombi mwanangu, piga teke. Piga teke la maombi mwanangu, piga teke. Piga teke la maombi mwanangu, piga teke. Kuna milango usipoiendea kibabe haifunguki. Kuna milango usipoiendea kwa hasira haifunguki. Ay, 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 ay. Nataka watu waliojaa hasira hapa. Watu ambao wanataka maisha yao yapige, watu waliochoka kukaa sehemu moja. Sakete parakato sata parabasata. Rekatapaya. Kuna milango usipoipiga teke mwanangu haijui jina lako. Kuna milango usipopiga teke haitakuheshimu mwanangu. Kuna milango usipoipiga teke itakuona wa kawaida wewe. Kuna milango usipoipiga teke mwanangu utakaa mlangoni mpaka unazeeka. Nipige teke hiyo milango mwanangu. Piga teke hiyo milango, piga teke hiyo milango, piga teke wewe. Yesu amenituma kwako. Yesu amenituma kwako. Piga teke hiyo milango mwanangu. Piga teke hiyo milango, piga teke hiyo milango. Kwa damu ya Yesu. Reka parakatosa kata. Sekete parakatosa kata parakatosa. Eka ya basaka parakatos. Reparapasakata parakata. Reka ya pakasakata. Reka paya saka parakatos. Reka parakataya. Rakata parakatos. Shakata parakataya. Raka yaka parakataya. Reka yakataya. Kwa jina la Yesu Kristo aliyekuwa hai, mchapie Bwana Yesu makofi mengi. Aya karapasakata. Zaburi ya 27. My God, my God, my God. Simama hivyo hivyo kama unasimama. Leo shughuli iliyoleta hapa ni kukuvuta uingie mlango mwingine. Unapotoka Chumbani kuingia sebuleni lazima ukutane na mlango. Unapotoka sebuleni kuingia jikoni lazima ukutane na mlango. Mwanangu, kwenye ufalme wa Mungu hakuna madirisha, ni kuna milango tu mwanangu. Leo kuna mlango unaitika jina lako. Leo kuna mlango unaitika kwenye maisha yako. Leo kuna mlango unaachilia maisha yako. Leo kuna mlango unaachia, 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 unaachia. Ay, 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 ay. Kuna mlango unaachia leo mwanangu. Kuna mlango unaachia leo. Kuna mlango unaachia leo. Nasikia hasira. Kuna mlango unaachia leo. Kuna mlango unaachia leo. Kuna mlango unaachia leo. Kuna mlango unaachia leo, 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 leo. Jina la Yesu Kristo. Zaburi ya 27 Biblia inasema Bwana ndiye nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Mwanangu, umeogopa wachawi. Mwanangu, umeogopa wachawi wewe. Umeogopa waganga wewe. Umeogopa wazee wewe. Nataka nikwambie huna haja kumwogopa yoyote. Huna haja kumwogopa yoyote. Leo simama kwenye zamu yako. Simama kwenye zamu yako. Tikisa malango yao, tikisa malango yao. Repa ya masaka parakatu sakata. Weka parakata. Sekekekekekekekekau. Sakakakakakai. Rekapapapau. Lakapapapapau. Zeketeperekapau. Ekaparakatau. Ekaparakatapau. Zeketeperekapau. Ekapayababai. Eketeperekapau. Baba, hatua nyingine Baba. Hatua nyingine Baba. Hatua nyingine Bwana. Hatua nyingine Baba. Baba, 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 Baba. Hatua nyingine Baba. Hatua nyingine Baba. Baba yangu hatua nyingine. Baba yangu hatua nyingine Baba. Baba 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 hatua nyingine Baba. Hatua, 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 hatua. Hatua, hatua, hatua. Hatua, hatua, hatua. Hatua nyingine Baba, hatua nyingine. Hatua nyingine Holy Ghost, hatua nyingine. Hatua nyingine Baba, hatua nyingine. Hatua nyingine Baba, hatua nyingine. Baba, hatua nyingine Baba, nimechoka kuwa hapa. Nimechoka kuwa hapa, nimechoka. Nimechoka kuwa hapa, nimechoka. Hatua nyingine Baba, hatua nyingine. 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 Hatua, hatua, hatua. Hatua, hatua, hatua. Hatua nyingine Baba. Yeah. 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 Jesus is my Lord. Yeah. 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 Jesus is my Lord. Ayawe. Ayawe. Aikapaya makatapara. Ni wewe Yesu. Ayawe. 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 Ni wewe Yesu. Ayawe. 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 Reka parapakataya. Sekete parapashakata. Mwanangu, umedua hapo kwa muda mrefu, umedua sana hapo, umedua sana. Umedua hapo, umedua sana. Leo kuna lango limewekwa wazi. Kuna mafuta ya kutoka yako hapa. Kuna mafuta ya hatua mpya yako hapa leo. Kuna mafuta ya hatua mpya mwanangu. Kuna mafuta ya hatua mpya. Umri wako ni namba tu. Umri wako ni namba tu mwanangu. Umri wako ni namba. Mwanangu, kuna mafuta ya hatua mpya hapa. Kuna mafuta ya hatua mpya. Walisema umezeeka magari ya nini? Waambie ninakwenda kumiliki tena. Walisema umezeeka nyumba ya nini? Unakwenda kumiliki mwanangu. Ndoa yako imekataa. Ndio una miaka 50 lakini ndoa yako lazima irudi. Ndio una miaka 70 lakini maisha yako lazima yarejee tena. Lazima yarejee Tena mwanangu, lazima yarejee tena mwanangu, lazima yarejee tena mwanangu. Mwanangu, umekata tamaa, usikate tamaa wewe, usikate tamaa mwanangu, usikate tamaa, usikate tamaa mwanangu, usikate tamaa, usikate tamaa mwanangu, usikate tamaa. Ndio mwanangu, maisha hayaendi, lakini Bwana anajua. Ndio mwanangu, huna pesa ya ada, lakini Bwana anajua. Bwana anajua mwanangu, Bwana anajua. Bwana anaelewa mwanangu, Bwana anaelewa. Bwana anaelewa mwanangu, Bwana anaelewa. Ndio mwanaume amekuzalisha kakimbia mwanangu, Bwana anaelewa. Bwana anaelewa, Bwana anaelewa mwanangu. Bwana anaelewa mwanangu, Bwana anaelewa. Bwana anaelewa. Mume wako haeleweki mwanangu, ndio Bwana anaelewa. Bwana anaelewa, Bwana anaelewa. Bwana anaelewa, Bwana anaelewa. Bwana anaelewa, Bwana anaelewa. Bwana anaelewa, Bwana anaelewa. Ndio mwanangu, kesho uioni, kesho uielewi mwanangu, ndio, lakini Bwana anaelewa. Bwana anaelewa mwanangu. Bwana anaelewa mwanangu, Bwana anaelewa. Bwana anaelewa, Bwana anaelewa. Bwana anaelewa, Bwana anaelewa. Bwana anaelewa, Bwana anaelewa. Bwana anaelewa, Bwana anaelewa. Baba wao wanawaza waganga, wanategemea waganga wao. Wao wanategemea magari yao Bwana. Baba wamejitapa kwa sababu wana mashehe wao kuwasomea dua. Baba mimi niko hapa, niko hapa. Baba niko hapa, Baba nimejihudhurisha mbele zako. Niko hapa Baba, niko hapa. Baba niko hapa, niko hapa. Niko hapa, niko hapa Baba, niko hapa. Baba nisaidie, niko hapa Baba. Nisaidie. Nisaidie Baba. Nisaidie Baba. Sina mganga mimi Baba. Sina mchawi mimi Baba. Sina mgomba wa kunisaidia. Sina wa kunisaidia Baba, niko hapa. Baba niko hapa. Baba niko hapa. Baba niko hapa. Baba niko hapa. Niko hapa. Niko hapa. Yesu, ukinikataa wewe, nani anikubali tena? Nani anikubali Bwana Yesu? Nani anikubali? Nani anikubali? Usiponijibu wewe, nani anijibu tena Bwana? Nani anijibu? Nani anijibu? Nani anijibu? Usiponijibu wewe, nani anijibu? Usiponijibu wewe baba yangu, nani anijibu tena? Usiponitazama wewe baba yangu, nani anitazame? Baba niko magotini, nani anitazame? Nimeshuka. Nimeshuka Bwana, nimeshuka, nimeshuka, nimeshuka. Reka parabashakata paramantere bosakata. Raka parakatosakata paramantere bosa. Mwanangu msi Bwana, mwanangu msi Bwana. Msi Bwana. Biblia inasema niiteni nami nitawaitikia mwanangu. Muite, muite, anasikia. Anasikia mwanangu, anasikia, anasikia. Anasikia, anakusikia wewe mama, anakusikia. Anakusikia, anakusikia. Anakusikia, anakusikia hapa. Kwa habari ya watoto wako, hatima yako, anasikia. Anasikia, anasikia. Jesus, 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 My life. Jesus, oh, Jesus, oh, Jesus, oh, keep on my life. Jesus, oh, Jesus, oh, Jesus, oh, keep on my life. Baba, sitoki hapa mpaka umesema neno, mpaka umesema neno. Baba, sema neno, baba yangu, sema neno Bwana. Baba, sema neno, Baba, sema neno, Baba, sema neno, Baba, sema neno Baba. Nitaaibika bila wewe. Sema neno baba yangu, sema neno. Baba, sema neno, Baba, sema neno, Baba, sema neno, Baba, sema neno, Baba, sema neno. Sema neno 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 baba yangu. Sina msaada mwingine Bwana ila wewe. Sina msaada mwingine ila wewe baba yangu. Sina, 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 sina baba, sina. Wewe mwenyewe unajua kwamba mimi sina msaada baba yangu. Wewe mwenyewe unajua. Wewe mwenyewe unajua kuna mazingira nimekataliwa. Unajua. Unajua baba, unajua. Shuka nisaidie baba yangu, shuka nisaidie. Shuka nisaidie, shuka nisaidie. Shuka nisaidie, shuka nisaidie. Baba, shuka nisaidie, shuka nisaidie. Shuka nisaidie, shuka nisaidie. Shuka nisaidie, shuka nisaidie. Shuka nisaidie, shuka nisaidie. Iyama, seriyama, moriyama tapayama, iyama sakatayama. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana Yesu. Mimi sina mwingine, sina mwingine, sina mwingine. Sina mwingine, sina tumaini lingine. Sina tumaini lingine. Wewe uliyemfufua Lazaro unaweza ukafufua maisha yangu. Ninakujua wewe ni mfufuka, ninakujua, ninakujua. Ninakujua ulifufua, ninakujua. Ninakujua ulibariki, ninakujua. Ninakujua, ninakujua. Ninakujua, ninakujua wewe, ninakujua. Ninakujua, ninakujua. Achana na jirani yako, siku ukibarikiwa hata sema chochote. Lia na Bwana, lia na Bwana. Achana na jirani yako, hata kusaidia kitu, hata kupeleka popote. Kama unaweza ukalia kama Hezekia alivyogeukia ukuta, akamwambia Baba kumbuka, Baba kumbuka, Baba. Na Mungu akasema, mwanangu, nimekuongezea miaka, nimekuongezea miaka. Wametangaza mauti kwenye miaka yako ya uchumi. Geukia ukuta wa madhabahu akumwambie Baba, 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 kumbuka sadaka zangu Baba. Wamezika uchumi wangu, wamezika. Yeah, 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 yes, yeah, yes, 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 yes.
Usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya. Usikae kimya, usikae kimya. Biblia inasema kabla mjaomba nitawajibu, na wakati mkiomba nitawasikiliza. Mwanangu usikae kimya, mwanangu, usikae kimya. Kuna mahala, kuna mlima unapanda, kuna mlima, naona mlima unapanda. Naona mlima mwanangu, naona mlima unapanda. Na wewe unayetufuatilia omba. Omba, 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 omba. Kuna kansa inaondoka. Kuna sukari inaondoka. Kuna presha inaondoka. Omba. Omba, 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 omba. Kuna tatizo kwa mtoto wako linaondoka sasa hivi. Kwa damu ya Yesu. Wewe ambaye unanitazama sasa hivi na uko kwenye kitanda unashindwa kuinuka, umefungwa mahali, upo kwenye kitanda cha wagonjwa unashindwa kuinuka. Mwanangu, yale aliyosema Yesu ninayasema mimi leo. Inuka uende, inuka uende, inuka uende, inuka uende. Kuna mtu kwa madhabahuni hapo umekatia tamaa uchumi wako. Ninasema inuka uende, inuka uende, inuka uende, inuka uende. Kuna upako wa kuwafungua watu wa leo. Unafunguka mwanangu, hapo hapo unafunguka, unafunguka. Unafunguka mwanangu, unafunguka. Touch. Touch. Touch.